Asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Tuko mbele zako katika asubuhi ya leo. Tazama kusanyiko ambalo limekusanyika ni kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Baba uliyeketi mahali pa juu, mahali patakatifu, ni wakati mzuri ambao Bwana watu wako tunaenda kusikiza maneno yako. Tunamuinua Bwana mtumishi wako atakayeenda kunena katikati ya kutano hili Bwana, katika jina la Yesu. Baba, ukambariki, umlinde, tie nguvu, mwezeshe Bwana. Sante kwa yale ambayo Bwana umeandaa ndani ya kinywa chake aweze kuyanena mbele za watu wako. Nasi Mungu tunatumaini Bwana kukutana na wewe kwa neno lako Bwana lenye uponyaji, neno lako lenye uzima, likahuishe nafsi za watu Bwana, likajenge upya nafsi zao katika jina la Yesu Kristo. Sante Baba ya kwamba Bwana kila mmoja aliyekuja na moyo wa ukunjufu atakutana na wewe. Ninakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni mwema na mwenye fadhili nyingi. Utaenda kutubariki sisi sote katika utukufu wa jina lako Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi ni furaha kumleta mchungaji na Dr. Marcel Ngusa kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo. Makofi kwake jamani.
Napenda kuwasalimu kupitia jina la Yesu. Nimshukuru Mungu, wiki iliyopita nilipata taarifa afya yangu ilikuwa sio rafiki, na nilishauriwa na madaktari pia nisitumie muda mwingi kuongea, kwa nilikuwa na shida ya maumivu. Kwa hiyo wengi nilikuwa nawasiliana nao kwa message na sikupenda kutumia sauti yangu, lakini namshukuru Mungu ameniponya. Jina la Bwana libarikiwe. Na leo ninashukuru Mungu kusimama tena kwa zamu hii. Nimekuwa na masomo yanayohusiana na Roho Mtakatifu hata kabla ya wiki la Pentekoste nilipata nafasi ya kuongelea habari za Roho Mtakatifu, na pia siku ya Alhamisi ya wiki la Pentekoste niligusia maneno ya Mungu yanayohusu Roho Mtakatifu. Nina wiwa pia na leo kuendelea na Roho Mtakatifu, na hasa leo tutaangalia baadhi ya kazi za Roho Mtakatifu kwa kanisa. Ukiangalia katika Biblia kuna kazi za Roho Mtakatifu wakati wa Agano la Kale. Roho Mtakatifu alikuwa na nafasi gani katika Agano la Kale? Leo sitagusia huko, lakini kazi za Roho Mtakatifu wakati wa Agano la Kale ilikuwa Roho Mtakatifu alihusika kwenye uumbaji. Hiyo ilikuwa mojawapo kazi aliyoifanya, na kazi nyingine ilikuwa imehusika katika ukombozi. Maeneo yote mahali ambapo wana wa Israeli au wana wa Israeli walipokuwa wametekwa, ukombozi wao ulipatikana kupitia Roho Mtakatifu. Na pia Roho Mtakatifu alihusika kuvuvia maandiko. Kwa hiyo maandiko yaliyoko katika Biblia hii yana uvuvio wa Roho Mtakatifu, ndiyo maana hayachuji. Toka miaka Biblia ilipokubalika itumike kama maneno ya Mungu yenye uvuvio, mpaka leo inaendelea kuwa na nguvu. Wanajaribu watu kupenyeza, kupotosha maandiko yaliyomo humu, lakini bado inaendelea kubeba ule uvuvio wa Roho Mtakatifu na kuonekana maandiko yenye nguvu.
Yako maandiko yaliyoandikwa na wafalme na waandishi wazuri, lakini ilifika wakati hayakuendelea tena. Vipo vitabu vilivyoandikwa historia ya wafalme, lakini havina nguvu kama Biblia. Na kwa maana hiyo katika kazi ya Roho Mtakatifu wakati wa Agano la Kale ilikuwa mojawapo kuvuvia maandiko, lakini Roho Mtakatifu pia alihusika sana kwenye taifa la Israeli. Na kwenye Agano Jipya, kazi za Roho Mtakatifu hata kama ziko nyingi, lakini zimewekwa katika makundi machache. Kundi la kwanza, Roho Mtakatifu alihusika katika Kristo. Ukiangalia Kristo wakati anaandaliwa kuzaliwa, ni Roho Mtakatifu aliyehusika mpaka kuja kupatikana Kristo. Lakini Roho Mtakatifu pia anahusika kwa waumini wote. Ukiona mtu amempokea Yesu, aliyeshughulika na ushawishi ni Roho Mtakatifu. Hawa wawili waliopita mbele leo sio jitihada zetu, lakini Roho Mtakatifu amehusika sana ndani yao kudhihirisha yale maneno ya Mungu ndani yao na kujiona ya kwamba kumbe ninahitaji kuokolewa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anahusika sana kwa waumini, hata kwetu sisi Roho Mtakatifu anahusika maeneo mengi. Roho Mtakatifu anahusika kwetu, hata ile kuwekea kiu ya kumtafuta Mungu ni Roho Mtakatifu, kiu ya kutubu ni Roho Mtakatifu, anayekutambulisha kwamba hapo umefanya vibaya ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kazi za Roho Mtakatifu katika Agano Jipya mojawapo na hiyo, lakini Roho Mtakatifu na kanisa. Na leo tutaangalia Roho Mtakatifu na kanisa. Hicho kipengele peke yake kimoja tutakinyofoa hicho, tutakiangalia. Lakini ya nne ni Roho Mtakatifu na ulimwengu, hatutakiangalia hicho. Lakini Roho Mtakatifu katika hali yote ya ulimwengu mzima ndiyo anahusika ulimwengu uwepo na amani ionekane, ni Roho Mtakatifu ambaye anahusika zaidi. Sasa kama leo tunaangalia Roho Mtakatifu na kanisa, ningependa sasa tuangalie Roho Mtakatifu na kazi zake. Moja ya kazi za Roho Mtakatifu na kanisa, kwanza ujue kabisa kwamba kanisa, linapoongelewa kanisa ni waumini au ni muumini, na tunapojumuika kama tulivyo sasa, tunatengeneza taasisi ya kanisa, na taasisi ya kanisa ni taasisi ambayo inatakiwa kila itwapo leo iendelee kuonekana inakuwa, iendelee kuonekana kwenye ramani ya kwamba ipo. Lakini nani anayeweza kuishikilia hiyo taasisi? Ni Roho Mtakatifu ndiyo anahusika kwa kanisa. Naomba twende pamoja. Ujio wa Roho Mtakatifu siku ile ya Pentekoste, ukisoma Matendo ya Mitume, Roho Mtakatifu alipokuja kwa wanafunzi, ilikuwa ndiyo siku ya utambulisho wa kanisa la Agano Jipya. Tunaposimama katika nyakati hizi, tunasimama katika kanisa la Agano Jipya, na Agano Jipya lilianzishwa siku ile ya Pentekoste, Roho Mtakatifu alipokuja kwa mitume na wakapokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu, ndiyo mwanzo wa Roho Mtakatifu, mwanzo wa kanisa kuanza. Na kama hivyo Kanisa jipya la Agano Jipya likazaliwa. Lakini Roho Mtakatifu ndiye mtekelezaji wa tamko la Kristo. Unakumbuka Kristo alisema baada ya siku tatu nina uwezo wa kulijenga hekalu. Alikuwa anamaanisha ya kwamba baada ya kufa na kufufuka kwake, ukamilifu wa ujenzi wa kanisa na hekalu utakuwa umekamilika. Kwa hiyo mtekelezaji wa kanisa kwa tamko la Kristo ni Roho Mtakatifu. Lakini siku ya ujio wa Roho Mtakatifu ilimpa Yesu cheo cha kuitwa Mbatizaji, abatizaye kwa Roho. Labda tuangalie hayo maandiko katika Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza na mstari wa 33. Nataka tuende pamoja katika mafundisho haya yanayohusiana na Roho Mtakatifu katika kizazi chetu tulicho nacho. Kizazi ambacho wakati mwingine tutakwenda halafu tutashindwa kujua maandiko, na ndipo tutajikuta tuko kwenye taharuki ya kumwacha Kristo na kufuata mafundisho yenye upotovu. Naomba tusomee sura ya kwanza mstari wa 33.
Biblia inasema, wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu.
Asante, natosha hapo. Yesu ambaye ananenwa huwa aliyekuja juu yake alikuwa kama kitambulisho cha Roho Mtakatifu kwake, na ananenwa kama mbatizaji wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakati anaondoka Yesu aliwaambia wanafunzi wakasubiri hata watakapopata nguvu ya Roho Mtakatifu. Na aliyekuwa na ushawishi wa msaidizi aje au Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo abatizaye kwa Roho Mtakatifu ni Kristo mwenyewe. Lakini Roho Mtakatifu tuligusia nyakati fulani kwenye wiki la Pentekoste. Niliwaambia Roho Mtakatifu ni pumzi, ni pumzi au upepo au nguvu iliyojaa uzima. Na pumzi tuliangalia tukaona namna Adamu alipoumbwa, kabla hajawa mtu hai, alitegemea apate pumzi, na pumzi hiyo ndiyo Roho Mtakatifu ambaye aliachiliwa kwake na akawa kiumbe hai. Kwa maana hiyo Roho Mtakatifu kwetu ni wa muhimu. Ezekieli wakati anaonyeshwa habari za mifupa katika bonde, fumbo hilo akaambiwa hiyo mifupa iambie isogeane, akaiambia, akaitabiria, hiyo mifupa ikasogeana, lakini haikuwa na pumzi. Ndipo akaambiwa tena, amuru upepo uje ili hii mifupa iliyosogeana ikawe hai. Alipoamuru upepo ukaja, ile mifupa iliyokuwa imesogeana wakawa watu walio hai. Kwa maana gani hiyo? Inaashiria ya kwamba pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi kuishi. Hata Mkristo anapokuwa hana nguvu ya Roho Mtakatifu, maisha yake hawezi kuendelea mbele. Tunapaswa tumtafute Roho Mtakatifu kwa bidii sana. Najua mwingine anaweza kawa amejikatia tamaa, lakini tunaposema habari za Roho Mtakatifu Mungu wetu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ndiye anayebeba uhai wetu, anabeba uhai wa Mkristo uko mikononi mwa Roho Mtakatifu. Ukionekana ni Mkristo wa siku nyingi, unaendelea kusimama, hausimami kwa bidii yako, ila ipo nguvu inayokufanya usimame. Yupo Roho Mtakatifu anayekufanya usimame. Yupo Roho Mtakatifu anayekufanya usimame hata katika huduma yako. Pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu hauwezi kusimama, utachoka njiani. Maana nguvu ya Roho Mtakatifu ni ya muhimu kwako. Nataka tuangalie. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mmoja wa mwanzilishi wa kanisa la Pentekoste, na sio kuwa kanisa la Pentekoste ndio mmiliki wa Roho Mtakatifu. Sio. Roho Mtakatifu yupo kwa kila anayemwamini Kristo. Hauna umiliki wa Roho Mtakatifu peke yako. Utakuwa na umiliki endapo unaenenda sawa sawa na kusudi la Mungu. Roho Mtakatifu atatembea pamoja na wewe. Roho Mtakatifu anahusika sana katika kuwasaidia Wakristo pia kutambua dhambi zao. Anayeshawishi na kukuambia jambo hili haliko vizuri ni Roho Mtakatifu. Naweza nikahubiri hapa au nikahubiri mtaani. Wakati nahubiri, Roho Mtakatifu kazi yake kwa wale wanaosikia Injili anaendelea kusema nao. Nitakapokaribisha wanaoamua kumwamini Yesu, ujue Roho Mtakatifu amefanya kazi kubwa. Kumbadilisha mtu ni kazi kubwa. Hivi Sauli hakuna aliyekuwa ana uhakika wa kwamba siku moja ataokoka, lakini Roho Mtakatifu alihusika sana. Ndipo Sauli akakubali kuokoka, hata kama wanafunzi walikuwa na hofu naye, lakini alikubali kuokoka. Roho Mtakatifu pia ndiye anayeita watumishi. Watumishi mbalimbali wanaitwa na Roho Mtakatifu. Anaweka kiu ya kumtumikia Mungu. Ukiwa mahali hapa, kama una kiu ya kumtumikia Mungu, hiyo kiu usiiache. Mwambie Roho Mtakatifu, niko tayari. Roho Mtakatifu anaweka kiu ndani yako. Unasikia kushuhudia, unasikia kumwimbia, unasikia kumtukuza Mungu, ni kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yako. Anaita watumishi. Mungu wetu asifiwe sana. Mimi aliweka kiu ya kushuhudia nyumba kwa nyumba miaka tu nilipookoka. Aliweka kiu, nikasikia vizuri na wala sikunung'unika na wala sikutegemea ujira kijijini kabisa. Nani alisema na mimi? Roho wa Mungu alisema, aliweka kiu ya kutumika. Nikaona nikinyamaza kana kwamba kuna kitu nadaiwa. Mungu ameweka kitu ndani yako, usikiache. Ameweka kitu ndani yako, na kiu aliyoweka ndani yako ni Roho wa Mungu anakutafuta kwa kazi yake. Mungu wetu asifiwe. Siku moja nikaingia kijijini. Sasa hivi nasikia imeshakuwa mjini na senta kubwa. Nikaingia kijijini, nimeweka nadhiri ya kwamba nitahubiri nikiwa sijala. Nikaendelea asubuhi na hubiri. Ilipofika mchana nikaanza kupata majaribu. Kipiga watu nakuta wanakula jamaa. Kuwasubiri sasa tunauangalia ugali, nikasema hii sasa. Nikaenda kwenye kichaka kimoja nikasubiria masaa ya chakula yaishi, ili baadaye niendelee na programu yangu ya kuhubiri nyumba kwa nyumba. Kiu hiyo nilipata wapi? Kwa sababu Roho wa Bwana aliweka ushawishi ndani yangu.
Ndani yako kuna kitu Mungu amekuweka, ameweka kuna kitu, usikizime. Ukizima kuna kitu kingine kitakachoibuliwa. Usikizime kile alichokiweka moyoni mwako. Kuna watu wameitwa kwa ajili ya kuimba, lakini unaweza kukuta yupo anapiga chenga, unapiga chenga. Yes, Roho Mtakatifu anakutafuta. Kuna watu wameitwa ili washuhudie, lakini wanapiga chenga. Yawezekana mlango wa baraka kwako uko kwenye utumishi huo ambao Mungu amekuita. Mungu wetu atusaidie sana. Usipige chenga, anayeita na kuandaa watumishi ni Roho Mtakatifu. Wachungaji wanaweza wakabaki huku wasione chochote kile. Hata mimi sikujitambulisha kwa mwinjilisti wetu aliyekuwepo, lakini nilikuwa nasikia kufanya hivyo ni kwa sababu ndani yangu kulikuwa kuna waka. Roho Mtakatifu ndiye anayeita watu. Kazi nyingine, haleluya. Kazi nyingine mojawapo, Roho Mtakatifu ni kiongozi. Roho Mtakatifu ni kiongozi. Na kama ni kiongozi, anao wajibu wa kufanya mambo kadhaa. Roho Mtakatifu ana wajibu wa kulilisha kundi lake. Tunapata malisho kupitia Roho Mtakatifu. Mimi wakati najiandaa nakosa usingizi wakati mwingine, mambo kadhaa yalinisemesha, ni kwa sababu Roho wa Mungu anataka aandae kitu kipya. Hebu tusome Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28. Matendo ya Mitume
Biblia inasema,
20 mstari wa 28.
jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu analo alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Asante sana, inatosha. Kanisa anapoongelea namna kulitunza kanisa, unaweza ukalizungumzia kwamba hili ni la wachungaji, lakini kumbuka ya kwamba wewe mahali unapokaa ni mmoja wa kiongozi, ni mmoja wa kichwa cha familia. Baba ni kichwa cha familia, mama ni mwangalizi wa familia, wengine ni kaka na dada wanaoangalia wadogo zao, wengine ni viongozi katika idara za kanisa. Tunapaswa kujua ya kwamba tuna wakati wa kulitunza na kulilisha, na msisitizo huu wa kulitunza na kulilisha ni kwa sababu wakati tulionao watu wanaopoteza malisho maeneo mbalimbali, wanaopoteza malisho kwenye mitandao, wanaopoteza malisho kwenye TV. Nani atakayelisha kundi kwa usahihi? Mahali ambapo utapata malisho kwa usahihi ili usipotoshwe ni mahali gani? Lazima Roho Mtakatifu awepo ndani yako, ndiye atakaye yadhibiti mafundisho potofu. Mungu anathamini sana kanisa na Penda lipate chakula sahihi na kwa wakati sahihi. Wana wa Israeli kwa kuwa walikuwa ni taifa la Mungu, hawakuachwa watembee jangwani bila utaratibu na bila kupewa mahitaji yao. Kuna wakati walikuwa wanashtuliwa tu kidogo, wanakumbuka nyama. Mungu akaweka ratiba katika ukisoma sura ya 16 Kutoka, akaweka ratiba. Asubuhi akawapatia ratiba yake ilikuwa asubuhi anawapatia mikate kama breakfast yao iliyoshuka kama mana. Imeandikwa sehemu nyingine kama sakitu, kitu kama mkate. Akijua mahitaji yao, lazima wapate chakula, na hiki hawakukitabikia kwa kulima. Mungu alishusha kama mana. Lakini vile vile wakati wa jioni akawapa kware kama lishe la nyama. Yesu asifiwe. Mungu alikuwa mzuri kweli, lakini walitembea miaka 40 wakiwa kwenye ratiba ya chakula ambacho kinatoka juu. Mungu amekiandaa, wala umuoni, unaona tu kimeshuka kweli, hujakitabikia, hujaenda shambani. Mungu anaona uhitaji wao ni chakula. Lakini walipofika mipakani Kanaani, wanaingia Kanaani, wakaambiwa ile Kanaani walime. Ile ratiba ya mikate ikakata, ratiba ya kwale ikakata, waanze maisha ya kufanya kazi. Mungu mjanja sana, anajua Roho Mtakatifu uhitaji wako, anajua mahitaji ya kiroho na ya kimwili. Ndio maana anahimiza kila muumini Roho wa Mungu awe kwake. Kama unacheza na nguvu ya Roho Mtakatifu, unacheza na msaada ulio wa karibu kwako. Ana mambo mengi hatuwezi kuyamaliza leo, lakini ndiye aliyetubeba. Umebebwa mahali ulipo, Ukristo wako umebebwa, ndoa yako imebebwa. Nashangaa tunaona kila siku mnapendana. Yupo Roho Mtakatifu katikati yenu. Siku moja atakapomwacha utasema hivi ndio yeye, au sura imebadilika. Mungu wetu atusaidie sana. Roho Mtakatifu hulisha kupitia mafundisho. Tunapofundishana na wewe unapata nafasi ya kufundisha nyumbani, unapopata nafasi ya kufundisha kundi unalolichunga kama ni idara ya vijana, unapopata nafasi kuongea na wamama, unapopata kuongea na watu, unawafundisha, unawalisha chakula Roho Mtakatifu alichokupa. Roho Mtakatifu husema badala ya mtumishi. Na nimeshagundua kweli ni kwamba kweli Roho wa Mungu akiamua aseme, anasema yeye. Naweza nikaandaa notes hapa zote akazikatiza. Naenda nyumbani niwe, mbona niliandaa hizi, mbona hizi sijasema? Hakutaka Roho wa Bwana niseme. Anasema kile ambacho Bwana anataka kama chakula kwa kanisa. Mungu wetu atusaidie. Kazi nyingine ni kulichunga kanisa. Kulichunga kanisa. Kanisa kama tulivyosema ni taasisi, na taasisi yoyote haiwezi kuwa haina maadui. Ndugu yangu, ukimwamini Yesu, Sio kwamba wewe umekuwa huna maadui, yawezekana ndio umetengeneza maadui. Mahali unapokaa yawezekana umetengeneza maadui. Kanisa duniani linawindwa, kanisa la Mungu linawindwa, kila kona linawindwa, lakini Roho Mtakatifu ndio anatubeba. Yerusalemu tunabebwa na Roho Mtakatifu, ndio maana tunaonekana tunaendelea mbele. Anayetusaidia kuendelea mbele ni Roho Mtakatifu. Acha Roho Bwana aje kwa wingi ndani yetu ili atubebe. Maadui wa Kristo ni wengi duniani na wanapenyeza kuingiza vitu vingi vya kuharibu Kristo. Shetani anatumia viongozi wa dini akupotosha kweli ya Mungu. Wakati mwingine Biblia inapindishwa. Wako sasa hivi kuna wengine wanasema Yesu sio Mungu, lakini wanatumia Biblia hii na wana makanisa yao makubwa, na wengine wanasema Mungu hakusema tuoe mke mmoja. Wapi? Anasema wapi maandiko? Sasa kwa sababu anakutana na watu ambao nguvu ya Roho Mtakatifu haimo ndani ya kuchambua. Roho wa Mungu anachambua, pumba anaziweka pembeni. Wanakwenda na watu wengi wenye tamaa zao za kuoa wake wengi, wanaenda nao, wanasema hii ndio dini halisi. Mungu wetu atusaidie sana. Wanasema mengi yanayohusiana, wanakoti Biblia. Nani atakayeponyesha kanisa la wakati huu kama halitakuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu? Liko hatari ya kupotea. Kanisa la leo liko hatari ya kupotea. Ndugu mmoja wa kanisa letu kaenda kwenye kanisa moja ambapo ndio kuna mchungaji, kuna askofu wa jimbo. Bahati mbaya siku ile askofu wa jimbo akawa hayupo, akawepo mzee wa kanisa, na wakaalika mgeni huyo kuja kutoa huduma. Sasa ninaposema anza kupiga taswira kama yuko hapa mgeni huyo na wazee wa kanisa wamekaa pale kina Banyukwa, alafu wachungaji hapa, mchungaji kiongozi hayupo na baba yetu pale hayupo. Akalipua bomu kwenye kanisa ni kubwa, lile kanisa ni kubwa, silitaji kwa usalama wa wananchi, silitaji, ila kama utaangalia kwenye YouTube watalielewa. Akasimama akawaambia, Bwana anasema amenituma niwaambie, na Bwana tunamsingizia kweli. Mama yeyote yule mahali hapa ambaye ameolewa na mume ambaye hajambikiri sio mume wake. Wakainama wamama chini, wazee wa kanisa wakainama chini. Mimi nimeokoka, nilikuwa sijamjua Kristo, wenda nilitembea na mume mwingine, nimeokoka, kumbe aliyenioa huyu sio mume wangu. Kila mmoja anaangalia, anamwangalia mume wake. Sasa waliotuhumiwa wakajeruhiwa sana, waliotuhumiwa ni wamama. Jiulize hapa sasa, ndio mtuhumiwa namba moja huko mahali hapa wa kanisa letu. Amemaliza kuhubiri, kanisa limegawanyika. Yupo mwenye kusema kumbe niko kwenye ndoa sio halali. Kumbe mwingine mwanaume anasema kumbe niliyemoa huyu sio wa kwangu, nimtafute yule Ashura ambaye hajaokoka, ambaye ndiye tu. Wakagawanyika kanisa. Mungu akamuinua yule mzee. Kabla hajaondoka.
Alichokifanya sio sahihi. Akasimama akaanza kuyafuta yale yaliyonenwa, kawaambia kilichosema hakiko katika Biblia. Naomba wamama muwe salama na ndoa zenu za wanaume wenu. Akayakanusha. Ni kwa sababu gani? Roho Mtakatifu hakutaka waondoke watu wamegawanyika. Ujue mambo ukisema madhabahuni yanaumiza, na kule ufahamu uko tofauti. Wapo walio wachanga, wapo ambao nguvu ya Roho Mtakatifu yenye kutafsiri mambo hawana upana nao, kwa hiyo wataondoka kama yalivyo. Na ndio maana kulinda madhabahu, na watu wengi wao unaweza akaomba hapa, wanaomba wengi tu toka maeneo mbalimbali. Akiomba huwa anaenda kuona mchungaji kiongozi, anamuuliza una ujumbe gani? Wanamalizana huko, wakiona ule ujumbe, maana ni yeye ana roho wa Mungu, akiona ule ujumbe hautalijenga kanisa, anamwambia hatuna nafasi ya kuja kuhudumu. Kwa maana hiyo, Roho wa Mungu ni wa muhimu kwa kanisa, anatuongoza na kulichunga kanisa. Acha Mungu alilinde kanisa na kulichunga, maana liko kwenye nyakati mbaya. Kuna andiko moja tuangalie hilo andiko, Mathayo sura ya 7 mstari wa Marko sura ya 7 mstari wa 5. 7 mstari wa 5.
Biblia inasema, basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi?
Endelea.
Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ndio. Sasa uishie kwanza hapo, nenda Marko tena sura ya 8 mstari wa 15.
Biblia inasema, akawaagiza akasema, angalieni, jihadharini na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode.
Ndio.
Wakabishana wao kwa wao, kwa kuwa hawana mikate.
Yatosha hapo. Biblia inaongelea kama hiyo chachu ambayo nimewaeleza ingeligawa kanisa, mchungaji kiongozi na askofu angekuta kanisa limegawanyika, watu wameachana na waume zao, wanaume nao wameachana na wake zao. Lakini Biblia inataja habari za chachu. Chachu ni ishara ya uovu au uharibifu. Alipokuwa akiwaongelea Mafarisayo kwamba wana chachu, alikuwa anaongelea uharibifu walionao. Kiasi kidogo kinaweza kuchachua donge zima. Kulikuwa na wimbo wa Sayuni walikuwa wanaimba, chachu kidogo chachua donge zima. Chachu ya Mafarisayo ilikuwa ni desturi zao za kidini ambazo hazimfuati Mungu. Taratibu zao zilizokuwepo za kidesturi Mafarisayo hao. Sasa ndiyo Yesu anawaambia wanafunzi, na leo anawaambia wana wa Yerusalemu, jihadharini na chachu. Mafarisayo tulionao sasa wako makanisani na wengine wana makanisa yao. Shetani ameshikilia nyadhifa zao na kuacha waendelee kuharibu taswira ya sura ya Yesu. Jihadharini na chachu. Kanisa, chachu kidogo inaweza ikaharibu kanisa zima kama hamtaifahamu. Ni heri uijue kwamba hii ni chachu imeingia, ili ufanye jitihada ya kuiondoa. Unaweza ukaharibiwa familia yako na chachu ndogo tu. Wakati mwingine imeletwa na ndugu, wanafika ndugu kwenye familia yako, na kwa sababu pengine unamheshimu ndugu yako, pengine huna ujasiri wa kumwambia, anaacha chachu mbaya kwenye familia yako, anaacha maelekezo mabaya kwenye familia yako, anakuchafulia watoto, anachafua hata mke wako au anachafua mume wako. Chachu. Nani atakayemsaidia kujua hii ni chachu? Ni Roho Mtakatifu. Mwachilie Roho wa Bwana akuchunge wewe kama wewe, akueleze kile ambacho ni sahihi. Mama mmoja akakaribisha mgeni, kumbe anakuja kuacha chachu mbaya. Kamwambia mama, naona mmeendelea kwa kweli mpaka mna duka. Umeendelea kwa kweli sana, kama mtu mzuri kama anakupongeza hivi. Walikuwa na duka, baba anachanjalika na mama akamwachia kwenye duka, lakini anaachiwa ujumbe kama mzuri kwake, lakini kumbe ni chachu ya familia. Anaambiwa, lakini mama, hawa wanaume hawaaminiki, anza na wewe kuwekeza sehemu, siku atakapokutimua utimukie huko. Kwa hiyo ni mama anayeishi kwa mashaka ya kutimuliwa. Utawapata wapi maendeleo ya injili? Mama akayachukua kama mafundisho mazuri. Nilikuwa nafuatilia kwa nini Mungu anaruhusu mafundisho yawepo yenye chachu mbaya. Anasema kuna wengine walipandwa kanisani kwa kusudi kabisa, ili baadaye shetani awatumie. Kwa hiyo walikuja kama wanakondoo na tukawaamini, lakini baadaye roho ya kiburi ilipoinuka wakaanza kupotosha maneno ya Mungu. Lakini wengine wapo wengine ambao hawakuja na sura hiyo. Kaambia ukitaka kufuatilia fuatilia, kuna wengine hata chimbuko alikotoka halieleweki. Ukimuuliza wewe ulipoibuka kuwa na kanisa hili ulitokea wapi, haeleweki. Hao ni wale ambao shetani amewaandaa kama wapinga Kristo. Kanisa, tuangalie maisha tulionayo nyakati tulizo nazo. Tumezaliwa sawa, lakini tuko kwenye changamoto ya mafundisho ya upotovu. Tutapataje kuyakwepa? Roho wa Bwana ingilie kati, aliponye kanisa la leo.
Aponye kanisa la Yerusalemu, aponye familia yako, maana hatuna kimbilio lingine. Yule mama akaanza kuchukua kidogo kwenye duka, akafikisha hela ya kutosha uwanja, akaenda kununua. Na alivyo mjinga sasa, akajenga kwenye mji huo huo, akachukua uwanja, kaanza kujenga msingi, boma, kaanza kupaua. Duka linaanza kuyumba. Akiangalia mwanaume, duka limeyumba, lakini wanaenda kanisani. Shetani alivyo mjinga, na akikupa ujinga huo, na wewe unakuwa mjinga kama hivyo hivyo. Utafanya unaona kama mjanja sana, lakini kumbe amekupofusha. Na hata Roho wa Mungu akushuhudii mambo haya. Anasema unapigana naye, unabishana naye. Wakati wanaendelea kupaua, mafundi wamefikia hatua ya kumaliza. Yule mama akachelewa kupeleka fedha kwa mafundi. Wakaja nyumbani kwa hasira. Wale mafundi wakafika, wakamkuta baba wa nyumba kabla hawajafika kwa mama. Vipi? Si mke wako bwana amechelewesha kutuletea hela. Hela za nini? Si kule kwenye nyumba yenu kule tulikuwa tunapaua tumemaliza. Akasema mmemaliza, kumbe mmefanya kazi vizuri sana. Hebu twendeni nikaone kama mmemaliza hivi niwalipe. Wakaondoka kwenda kuiona nyumba iliyojengwa na mama mjanja. Wamama mnaoficha hela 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 kuweka, mnajiandaa kutimuka. Roho wa Bwana anawaona leo. Geukeni. Kama kuna chachu ilipandwa kwako na wazazi wa upande wa mama, changamka sasa, umwambie shetani sikutaki. Afika akaiona nyumba nzuri, akawalipa mafundi, akarudi akamwambia mama, nakushukuru kwa kazi nzuri, kumbe una akili mpaka tumejenga nyumba ya pili. Lakini kuanzia leo kwenye duka hautakaa. Endelea kulea watoto, kuosha watoto na kupikia, lakini duka hautauza. Chachu inaweza ikawachonganisha familia, inaharibu mahusiano yenu, lakini kumbe ni chachu kidogo iliingia, mkawa msalimiani mume na mke. Ogopa kutokusalimia hawa watu hawa wawili hao, bora hata kama usalimiani na mtoto, mume na mke. Jamani, hawa watu ni watofauti. Hata nyie watu vijana na mabinti hamjaolewa, lakini mume na mke ni watofauti, na tofauti yake ni watu wa karibu sana. Ukiwa huna mahusiano na mwenzako, kipindi cha siku moja ni ndefu sana, mkanuniana siku nzima, yaani mtaona kama mwezi umeisha, kama hujazoea. Lakini maana kuna wengine wameshazoea, yaani kucheka na mume wake na mke wake, yaani hayo ndiyo ya kushtukiza, lakini ile kununiana ndiyo jadi yao. Unaona wanafurahi, Yesu asifiwe, amen, punga mkono, punga. Ukiwakuta nyumbani kama maaskari ambao wako vitani, mume na mke, chachu iliyosimama katikati yenu ndiyo iliyosababisha ili mlioana kwa bahati mbaya. Wakati mnaoana mlikuwa mmenuniana hivi, si mlikuwa mnacheka mpaka mnapeana stori nyingi, wakati mwingine mnapigia.
Kufika ya kutokusalimiana naye. Chachu uliruhusu katikati yenu. Ndugu zako waliingiza, mashoga zako waliingiza chachu mbaya. Mungu atusaidie sana kanisa. Tukikutana hapa kanisani wote nyumba zetu ziko vizuri, utaona flow ya Roho Mtakatifu kubwa. Lakini tunaing'ang'aniza, shuka Roho, shuka. Anauliza shuka na wewe shuka. Katikati yenu kuna watu wana ugomvi. Angekuwa anasema Roho wa Bwana anasema sishuki. Yerusalemu kuna watu wamegombana, sishuki. Tengeneza maisha yako kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ukawa na familia yenye furaha. Mama mmoja akawa anasema, ningekuwa unajua kufananisha hivyo ni mbaya, sisikie mume wako. Yaani mama fulani huyo ndio ameolewa, ana mume. Kisa tumeona jinsi wanavyoishi. Akiangalia nyumbani kwake amekaa na mgambo mwenye nyota. Kwa hiyo anaanza kulinganisha, hivi mimi itafikaka lini nifurahi kama mtu fulani? Upo msaada wa Roho Mtakatifu. Kama ameokoka, endelea kumwombea na kuiondoa hiyo chachu. Kama hajaokoka, endelea kuomba neema juu ya mume wako au ya mke wako. Mzee mmoja wa kanisa, wakati nasoma primary kijijini huko, alikuwa ameokoka. Mama ni kama kashetani kadogo. Wakija wachungaji vijijini, wa kutoka mjini wanakuja vijijini hapo, yeye ndio kiongozi wa kanisa hapo. Wakifika, yani anatoka anaonyesha kabisa kwamba hawataki. Habari zako mama? Nacho. Siku moja akatoka na ndengu. Ndengu hizi anataka wape wakahudumiwe. Akatoka amebeba bakuli la sinia la ndengu. Likapinduka, akapita pale kapiga teke. Na wageni wako pale. Kaoa kashetani kadogo. Kako nyumbani. Ila Mungu ni mwaminifu. Nimesikia aliokoka mama na akaanza kuona kumbe alikuwa anafanya vibaya. Hawa watu wawili, Mungu aturehemu sana. Sifundishi semina ya ndoa, lakini naweka msisitizo wa mume na mke uliookoka. Tafadhali ruhusu Roho Mtakatifu aondoe chachu iliyoko katikati yenu, alete mapatano mapya. Wanaume sisi hatupendi sana kelele, ndio maana tunakufa haraka. Nikiona mama mwenye kelele, baba anaanza kuvizia nirudi saa ngapi nikapumzike. Ni kwa sababu ndani kumekuwa na chachu mbaya. Mungu atusaidie. Yerusalemu, Mungu atuponye. Naona kama nimalizie maneno haya, hata kama tutasoma. Shetani anaweza akapanda magugu katika nyumba yako. Watoto walikuwa wanakaa vizuri nao, lakini amepanda magugu. Kayatoa wapi? Unaanza kuona vitabia ambavyo havipo kwenye familia yako. Ujue kuna shetani amepanda magugu, ameharibu familia yako kwa kuingiza kitu kigeni. Sasa hivi tunajitahidi, unaweza kujitahidi kuwa na muda mzuri wa kuongea na familia na watoto, lakini Una muda mwingi watoto wanaongea na simu, na muda mwingi wanaongea na wanafunzi wenzao, kama yuko mwanafunzi au mwanachuo. Muda mwingi, muda wa wewe mama na baba unaokuwa na watoto ni mdogo sana katika siku nzima. Vitu vingi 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 vingi, wanaopoteza vitu vingi na wenye mitandao na wewe wameamua hivyo hivyo. Yaani wamekosea wakanipa mimi waziri wa nini wa mawasiliano na teknolojia, cha kwanza ningekimbilia kwenye mtandao, tungewafungia vitu vingi sana. Lakini dunia ya leo imeyamwaga yote. Ukimzuia hiki, akiingia kwenye simu anakutana nacho, akiingia kwenye TV anakutana na wahubiri wakubwa wanaokuambia leo nitafukua, leo nitafanya hiki, lakini mwisho wake, mwishoni anakuambia tuma fedha hizi kwa ajili ya huduma hii. Huku atafoka foka vitu vingi, lakini mwishoni atamalizia tuma ya fedha. Namba hiyo inayopita hapo, tuma, tuma. Na wakati mwingine anakuambia njoo nikuombee, huko sikuombee ukiwa nyumbani. Mkono wa Mungu ni mrefu. Ndio maana hata yule tajiri yule akamwambia Yesu, haina haja ya kuja mpaka nyumbani, si useme tu kule apone. Kuna haja mpaka uende nyumbani? Aliangalia mazingira ya nyumbani kumpeleka Yesu. Kuna mazingira mengine yanatisha nyumbani. Kwanza hata mimi hapa nikisema mama fulani tutoka ibada hapa tuende, atatoroka ibada hii, ataniambia utanikuta. Anakwenda kuandaa mazingira. Atanikimbia, ataniambia mchungaji, nitakupatia mawasiliano utakuja. Kaenda kuandaa mazingira. Lakini anayekuja ni Musa tu. Sasa walipomwona Yesu, unataka uende kumuona mgonjwa? Ah, hapana. Sema tu neno, Bwana apone. Mazingira ya huko hayaruhusu. Mungu wetu mwema. Na wakati mwingine magugu yanapandwa wakati tunapojisahau kuelezana ukweli kwenye familia zetu, hata kwenye kanisa. Na sitaongelea kuhusu habari za manabii wa uongo, jinsi wanavyo liharibu kanisa la wakati tulionao, lakini ishie kutosha kusema Bwana aliponye kanisa la Yerusalemu na aliponye kanisa duniani. Jamani, muda tulionao ni muda wa kumruhusu Roho Mtakatifu kuliko kawaida. Vinginevyo tutakuwa na Ukristo wa kawaida, Kristo wa kawaida. Lakini hatupaswi kuwa na Ukristo wa kawaida. Lazima Ukristo wetu uwe wa viwango vya nguvu ya Roho Mtakatifu. Alitunze kanisa, atupe macho ya kuona. Nyumbani kwako akupe macho ya kuona, au akupe macho ya kugundua kama chachu imeingia, akupe macho ya kujua kama kuna adui amepanda magugu, ili akuponye na familia yako. Nikuombe usimame kwa miguu yako. Haleluya. Sifa na kuabudu, tuabudu kidogo, na